Ndio maana mwanamume anapooa anaambiwa aombe dua ya kuepukana na shari ya mke yule, na mwanamke afanye dua aepukane na shari ya mume. Kuna shari za watoto, kuna shari za jirani. Hizi shari zimegawika. Kuna shari za mashetani ambazo hizo ndo zimefurutu ada. Kuna shari za makafiri, kuna shari za wanafiki. Kwa hiyo shari zipo nyingi, mpaka shari za miji. Kuna shari mji una shari yake, huu mji unauona una shari yake huu. Sio ukahamie, tunaenda hamia sogea, ushaomba dua ya mji. Hey, Mwenyezi Mungu nikinge na shari za mji huo, unazijua? Uombe dua na unipe kheri za mji huo. Pana shari yake na kheri yake popote, hata kama itakuwa pahala popote, basi imekuwa pana shari yake na kheri yake. Uombe kheri ya pale na shari ya pale ikuepuke. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuepushe shari zetu, atuepushe nazo hizi shari zetu tulokuwa nazo, maana hata mimi naongea hapa nina shari zangu na kheri zangu. Kwa hiyo wakati mwingine mtu shari yake mwenyewe aombe isije ikamfika, maana ikikufika shari yako mwenyewe unaweza ukafanya jambo la ajabu ajabu kwa shari yako mwenyewe, wala hujarogwa wala hujashawishiwa na mtu, shari yako mwenyewe ikafanya jambo la ajabu ajabu. Kwa hiyo sio mtu nikinge na mabalaa tu, kuna na balaa ya shari yako mwenyewe. We mwenyewe una shari ambayo imejengewa kama ni mtihani. Falyanzuru al-insanu mimma khuliqa, basi ajiangalie, aangalie mwanadamu au ajipeleleze mwanadamu jinsi gani njia ambazo Mwenyezi Mungu ameumba. Ni mfano wa kama katalogi, vipi tumeumbwa sisi. Khuliqa min ma'in dafiq, Mwenyezi Mungu anasema tumemuumba kwa maji yenye kuchupa. Hapa ndo kazi hii, ndo shari yenyewe sasa. Manii haya, manii ndo shari kubwa sana hii. Na unaambiwa kama mwanadamu yeye ni hodari, basi azuie matamanio yake. Tumemuumba kwa maji yenye kuchupa, yenye kwenda kwa mchupo, yana mchupa hayo. Yakhruju min baini sulbi wa taraib, Mwenyezi Mungu anasema hayo yanatoka katika kifua cha mama na mgongoni kwa baba. Angalia sasa, nataka kuizungumza hiyo hali ya shari ya mtihani. Mambo mengi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kama kitatengenea kinyama kilokuweko kifuani au kipande kilokuweko kifuani, ametengenea mwanadamu mwili mzima. Sasa na mwanadamu huyo huyo kwa upande wa mwanamke amewekewa hapa maji yake ndio yanapotoka kwenye kifua, na moyo upo hapa hapa. Sasa hapo ndo panapo kazi. Ndio maana wanawake ukawakuta mambo yao mengi huwa wanashindwa kuya control, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema arrijalu qawwamuna ala nisaa, wanaume ndio watakuwa viongozi juu ya wanawake, kwa sababu wamekumbwa na mitihani mikubwa. Moyo uko hapa na matamanio yao yapo hapa hapa kifuani. Ndio maana mwanamke jambo lake huliweka kifuani, halimtoki. Simsahau maisha mimi yule alivyonifanyia, kaliweka hapa, ndio panapo matamanio yake. Yakhruju min baini sulbi wa taraib. Kwa hivyo ni masuala ya kuzingatia sana. Maji ya mchupo yanotoka kifuani kwa mama na mgongoni kwa baba. Nitaeleza kwa nini inakuwa hivi. Ndio maana wakati mwingine anapooa mume, wewe unakasirika, kifua kinakuwa kamoto, na mara nyingi sana unasikia wanawake akikasirika, naona kama pressure, sijisikii. Maana yale matamanio yake yako hapa, yale yanamkereketa, yale matamanio yake, maumbile yake, jambo lake liko hapa. Akipende kitambaa akashakiweka hapa, ampende mtoto yuko hapa. Sasa ndio maana mwanamke akimpenda Mungu, wallahi yuko hapa kweli, yuko hapa kweli, lakini kwa yeye hachelewi kutoka, kwa sababu hapa ndo panapo hayo hayo mambo ya matamanio hapo hapo. Ndio mara utamkuta wakati mwingine mtu darasani, mara ikipigwa rusha roho unamuona kashavua hijabu, unamuona sijitambui, sijiwezi, pakwenda sipajui. Unashangaa huyu si ndio alikuwa darasani?
Matamanio. Akakiona akakiweka hapa. Akikiona kiatu basi kisha kitia rohoni. Kiatu kile nitacheza upato mpaka nikichukue kile. Maana kashakiweka hapa. Na wallahi atafanya kila mbinu, akiwa hawezekani anasema japo mwanamume wewe nikimpata akinipa gharama ile tutakwenda kuzini mradi nikipata kiatu kile. Na kweli mpaka akitia inayoonekana nacho fashion. Yuko azma ya mwanamke kali sana, lakini inafifia mara moja. Ndio maana hata wanasiasa wanakupendeni nyie sana. Ukiazimia nitampigia kura fulani, anajua kura ya mwanamke haikosi. Lakini mwanamke awe anafuatiliwa. Ndio maana kila wakati wanakufuatilia nyie kuliko wanaume. Kila wakati, maana mkibadilika mara mnabadilika mara moja. Mnaweza mkasema nitamtilia yule yule. Sasa akitokezea mwanamke wenzio akikwambia ah babu we, maana mie nishapewa shilingi 2000, shilingi we, na mpa wakanga, mtilie fulani we, na zako hizi hapa na we chukua. Basi pale pale azma mwanamke isharudi sharia yake ya kifuani pale. Kashaondoa ile, kashamweka mwingine. Pia likimkorofisha tu lile la hapa halipo tena, linaondoka. Maana si kama linakaa kwa muda, ndo linataka kuchungwa kila wakati na mchungaji ndo mwanamme. Akifanya mchezo limeondoka. Kwa hiyo mwanamke hata akiwa hafidhi Qurani anahifadhi vizuri sana, lakini asije akapata bwana akaolewa, akiolewa peleleza Qurani yote haipo. Unaweza ukashangaa wewe. Hususan apate bwana wenyewe anaitwa Mayo Sharobaro. Unakuja tahamaki kaacha Qurani, unashangaa mwanamke huyu alikuwa mzuri, mdarisishaji mzuri, anadarisisha wanawake, anatoa mawaidha kwa wanawake. Ndio hao hao unasikia wengine wanatoa mawaidha kwa wanawake wenzao, akisikia mume kaoa tena anaweza kusema tuwafanyie uzuri wanaume, tuwafanyeni hivi wanaume, wanaume wanatakiwa hivi, wakandwe, wafanywe hivi, wapakwe mafuta, sijui wafanywe hivi. Siku anapoambiwa mirati we leo mambo yanakugeukia wewe, mumeo na habari kaoa. Anaitupa nikabu, anaivua nikabu, anaitupilia balini. Anaambiwa basi kumbuka hadithi. Sina cha hadithi, wanaume wakorofi na wajua mimi. Wewe si ndio ulikuwa ukitoa hadithi wewe? Wewe si ndio ulikuwa ukitoa hadithi na aya wewe? Kwamba waume watunzwe, wafanywe hivi, msibabaike wanaume zenu, waume zenu wakioa, msibabaike. Wewe si ndio ulikuwa ukitoa mawaidha wewe? Arrijalu qawamuna ala nisa. Hivi ndio itavyokuwa, wanaume ndio viongozi kwa wanawake, kwa sababu ya maumbile yenu, mkitaka msitake, udhaifu uko hapo. Falyanzuru al-insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wat taraib. Maji ambayo yanatoka kifuani kwa mama. Mwanamke yote maji yake yapo kifuani hapa, na hapa ndipo panapo moyo. Inna fil jasadi mudghatan idha salahat salaha aljasadu kulluhu wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu ala wa hiya alqalbu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika kipande katika kiwiliwili kuna kipande cha nyama, na hicho kipande cha nyama basi kilivyo hicho, kama kitatengenea basi ametengenea mwanadamu mzima, na kama kitaharibika hicho mwanadamu ameharibika. Elewa, huo ni moyo, sikwambii tena. Shari ya moyo iko hapa, na matamanio yamewekwa kwenye kifua, matamanio ya mwanamke. Ndio maana ikaelezwa kwamba yoyote, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamume yoyote atakayemwendea mkewe bila ya kufanya mchezo, akacheza cheza naye kwanza, basi mambo hayo atakayokuja kuyafanya amemdhulumu mwanamke huyo, na huenda akampa athari kubwa sana, kwa sababu anatakiwa acheze cheze, ayateremshe yale maji mpaka yaje kunakohusika, kwa sababu yako kifuani. Sasa yanatakiwa yaje chini, yateremke chini. Kwa hivyo hakuna mpango wa kupigana pushi tu. Tumswalieni Bwana Mtume. Kwa hiyo lazima iwepo vikorombwezo, mtu awe mjuzi wa kupiga type.
Lazima awe mjuzi, awe anapeleka vizuri tepi yake pa pa bila kukosea, pa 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 pa. Hata kama kuna kiza ajue kwamba herufi fulani ipo pahala fulani na herufi fulani ipo pahala fulani, mpaka inapatikana barua kamili na chini inatiwa saini koko. Tumswalini Bwana Mtume. Kama hakufanyii hilo mumeo, basi mwambie mume wangu namdhulumu kwa sababu vitu vyangu mmeviko juu havijateremka chini. Si matusi, wakati mwingine lazima tuelimishane. Maji yangu yako juu, kwa hivyo natakiwa yateremke chini. Leo sisi maji visimani tunatia mashine, ndo kama hivyo unavyoona, kwa kuyavuta maji na tunayavuta ili yaje juu tuweze kutumia. Iweje wewe mwanamme leo unamtumilia mwanamke huyavuti maji yake, utatumia vipi maji? Utaona raha vipi wewe ukiyanywa hayo maji? Hayana tamu, ni maji ya kuvuta vuta tena kwa mbali tena. Matokeo yake mwanamke anapata athari katika sehemu za siri, kwa sababu kupata jitu jahili linapiga pushi tu. Hii ndio hali. Naona mambo hayo. Kwa hiyo lazima hapa pana somo maalumu. Mwanamke maji yake yapo kifuani ya matamanio, yapo kifuani, sawa eh? Sasa kama yapo kifuani, ndio maana mwanamke unakuta hata nguvu zake amejaliwa zile zilokuwa imara zaidi. Nguvu zake mwanamke ziko mbili. Mwanamke nguvu zake ziko kwenye mapaja, mwa mapajani, na vile vile nguvu zake nyingine zipo kifuani. Hata liwe baba la namna gani, mwanamke anaweza kumtuliza na akatulia. Ndio maana yake. Hata kama linabeba mizigo huko bandarini, huko linabeba huko mizigo bandarini, lakini mwanamme huyo atatulia kwa kitoto kidogo hicho mnachokisema nyie. Mradi ameshapata ukubwa wake tu, wallahi utaona ajabu. Bonge la babu linaitwa Bamsa, lakini mkewe mwembamba. Na wallahi hufika muda lile babu likawa halina maneno. Basi mimi ninavyokupenda wewe. Tuko pamoja eh? Sasa angalia shari zetu sisi wanaume ziko wapi? Kwa vile ndo shari za wanawake zipo kifuani, akipata jambo kalieka, asikie mke mwenzio ana hivi, kashalieka hapa. Na hapa ndo panapo matamanio yao, na moyo upo hapa hapa. Na hata makafiri shari zao Mwenyezi Mungu alizizungumza ziko wapi? He, hatari kubwa sana. Wama tukhfi suduruhum akbar, walioyaficha kwenye vifua vyao makubwa zaidi. Kwenye vifua vyao makafiri walioyaficha ni makubwa. Ndio maana mwanamume inakuwa yeye akipata kitu hana ile kukiendeleza kwenye moyo ye, ni kwenye kifua ile akakaa nalo. Na ukimwona mtu ana tabia hiyo, basi hajajielewa yeye ni nani. Mwanamume anaweza akakuacha wewe mwanamke, halafu akaweza kukuuliza hali vizuri tu, wewe ndio ukaanza. Wakati mwingine akakwambia sasa kwa kizungu, ex wife, assalamu alaikum. Unawapenda huwajui? Aka wewe anakuuliza hali tu, kumbe huja haijakwisha, unanitamani. Kwani kuulizana hali si jambo la kawaida? Una yako rohoni, gagaziko limekukaa hapa. Tena anaweza kuambia mashoga zake hajitambui, juzi kanikuta eti ananiuliza hali, nimemnyamazia kimya, hajitambui. Lakini kumbe hali ni jambo la kawaida, ni jambo la kawaida katika kuulizana hali. Sio umeachana na mume tena ikawa wewe tena roho imekuganda. Anaweza mume akakukuta una shida akakusaidia, ambaye alikuwa mumeo, na wewe una shida unaweza kumwambia, lakini pasiwe na mkabala wa jambo la zinaa ama tendo la mapenzi ambayo kinyume na Mungu alivyoweka. Si vibaya kumwambia bwana, mpaka sasa hivi ni mkuu mwenzio, pengine mmezaliana, mshazaana, sawa, mmezaana, au hata kama hamkuzaana. Ala, wala tansau alfadla bainakum, msisahau fadhila baina yenu. Mlilala kitanda kimoja nyinyi, mmesahau? Mkala pahala pamoja, mmesahau?
Sasa iwepo, ndio maana ikaekwa eda. Eda maana yake nini? Bado kurejesha ile ihsan, uweze kukumbuka ndani ya eda.